Bado zinaendelea hapa, so sijui tuendelee kukaa tu hapa kwa Mururi TV kwa sababu I'll make sure that you are notified and posted on whatever is happening in this country. Kama unavyoona nyuma yetu ni maduka ambayo yaliweza maybe kuporwa jana wakati wa maandamano, na hivi sasa tunataka tuongee na one of the political analysts. Atuambie ni nani, atusalimie, then atuambie atasema nini.
Kwa kawaida mimi naitwa Isa Mohamed na ningependa kuambia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, jambo la kwanza, maadvisor wako wote futa kazi. Jambo la kwanza Ruto, maadvisor wako wote futa kazi. Mtu wa kwanza ni Itumbi, huyo mtu analea kitambi na pesa ambayo haimsaidii. Kitu ya kwanza, futa maadvisor wako wote kazi, wakae kando. Jambo la pili, Ruto, mimi nakwambia hakikisha ya kwamba unakaa with all parameters and all diversities across the nation. Pali imefika, sikiza vijana. Pali imefika, sikiza vijana. Hii nchi pahali imeenda ni pahali pengine sasa hatujui. Look at this. Watu milioni 1 na kuanzia jana kuamkia leo hawana kazi.
Songa hivi kidogo tafadhali.
Simply because wale maadvisor ambao wamekuzunguka wanakuadvise wrongly. Na mimi nasisitiza kama Ruto nasikiza, all your advisors, all your advisors, futa wote kazi, wakae chini. Number two, uhakikishe ya kwamba vijana wote ambao wako kila kona, all university students, all university leaders, colleges zote, kaa nao, uhakikishe ya kwamba wameleta maoni yao vile wanataka hii nchi iendeshwe. Number three, futa wazee wote, mzee kuanzia na Musalia Mudavadi huyu wetu huyu, futa wote uweke chini. Pahali penye imefika, ita vijana ukae nao, uongee nao ili waone chenye wanataka. Jambo lingine, hakikisha kwamba all jua kali sectors, hii watu wote ambao unaona Kenya hii hawajaandikwa na serikali, hao watu wameandikwa na informal sectors. And this is the informal sectors yenye unaona hapa saa hii. Sisi ni watu ambao tumekuwa kwa UDA, lakini UDA saa hii imeonekana hata mtu hataki kusikia, hata niko na wasiwasi hapa nikitaja nitapigwa. So kwa hivyo pahali imefika, William Samoei Ruto, tunakuomba wacha kila kitu, hao watu ambao unakaa nao, hata cabinet reshuffle, uingize watu ambao wanatakikana. Kuna kitu ambayo inaitwa nini, Small and Medium Enterprise Authority ya kuangalia wafanyabiashara wadogo dogo kama hii, lakini watu ambao wanakula pesa ni wale watu ambao wanakaa kwa maofisi, hiyo pesa ifiki kwa ground. Au watu wamechukua maloan. Kuna kitu kinaitwa Hustler Fund. Au wananchi wanapata shilingi 500 badala ya kupata pesa ambayo inawasaidia. Hiyo pesa inaenda kwa watu ambao wanakaa kwa maofisi. Angalia sekta kama ya matatu. Hii ya matatu siku hizi ni mabwenyenye ndio wanachukua maloan ndio wanaweka kwa barabara. Wananchi wa kawaida association zao, Jua Kali Association hazifanyi. Look at affordable housing, hizi affordable housing ambazo zinaendelea. Ulisema ya kwamba watu ambao watasupply madirisha na milango na vitu kidogo kidogo itakuwa Jua Kali Association, kama vile Kamukunji, kama vile Mathare, kama vile nini Dandora, ili waweze kufanya nini na Kariobangi, ili waweze nao kufaidika. But at the end of the day, na watu gani ambao wanafaidika? Ni wale ambao wako kwa maofisi. Mwananchi amejikakamua, amechukua loan, imagine.
Wewe wakasioko.
Baada ya kuchukua loan ameweka kitu kama hii kwa duka.
Wakasioko.
Sasa hii watu wote wamepoteza, hata sijui watu wengine wako namna gani.
Wĩ mũseo. Wĩ mũseo.
Therefore, ile kitu ingine ambayo ningependa kuongelea ni polisi.
Wĩ mũseo.
Pahali penye imefika, we must restructure the National Police Service. We must restructure it ili tuone venye watu wanasaidika. Imagine ilifika wakati sasa polisi they cannot engage wale maandamano. Sasa kitu ambayo kimetokea ni hiki. Kwa hivyo William Samoei Ruto, tunakuomba, sisi wananchi tulikuingiza because you got the popular vote and because sisi tuko na sheria, you are in. Tafadhali hauko kwa ground.
Hizo takataka ndo na mimi ninakuapia mtu wa kwanza Itumbi. Huyo mtu anajiita Itumbi ndiye amewekwa hapa ati kuangalia mambo ya ground venye inaendelea. Toa hiyo takataka, ni kupanguza kitambi na hakuna kitu ambayo anasaidia. Mimi sina mengi, mengi ataongelewa na mengi hatuwezi ongea kuongezea hapo.
Na
Unasemaje?
maybe kuhusiana na hili jambo ambalo wananchi wameweza kupoteza mali yao, kwa wale vijana maybe waliweza kuingia town kwa niaba maybe ya ile protest ya amani, ikafikia hapa that wananchi wanakadiria hasara, mabiashara zimeisha na wengi wamebaki tu ni machozi.
Wacha nikwambie ndugu yangu, hakuna kitu kinashindwa serikali. Wacha nikwambie, serikali huwezi shinda kuchukua pesa mingi kuweka kwa education, kuhakikisha kwamba watoto wamesoma, na kila mwaka kila university inamwaga watu nje ambao wamesoma na watu hawana kazi. Wewe utazalishaje, eh? Utazalishaje mayai ya kuku? Unajua watu ambao watakula hiyo mayai. Hakikisha venye unaweka pesa mingi kwa education, pia hakikisha kuna pesa iko ya kuhakikisha kuna kazi. This is idleness. Ni kumaanisha vijana wengi hawana kazi. Ndio mnawamwaga nje wana graduate lakini hawana kazi. Ndio hii ndio inaleta hii shida.
Na kwa wale vijana maybe waliweza kuingia town na wakafanya hii uhalifu na wako na wazazi, do you think hii mambo yote imetokana na maybe na wazazi vile wamekuwa wamelelewa na wazazi, ama inakuwa namna gani?
Mtoto anazaliwa na mzazi. Kazi ya mzazi ni kuzaa tu. Vile unakutananga na bibi yako usiku mking'ang'ana na yeye usiku, kazi yako ni kuzaa tu. Lakini mtoto akishazaliwa ni wa society. And who is the society? The society is the Republic of Kenya. Kwa hivyo Kenya ndiyo iko responsibility na huyo mtoto. Mtoto akifikisha miaka 18 umeng'ang'ana na yeye, ni kazi ya nini ya serikali? That's why ukishasomesha mtoto wako amesoma, serikali akishindwa university, serikali inaingilianga. Akimaliza anaandikwa pale Kenyatta, anahudumia nini? Anahudumia nchi. Kwa hivyo mtoto ni wa nchi, si wangu ama wako. Kwa hivyo nchi ya serikali ya Kenya ama the nation, hii taifa la Kenya ndio liko na jukumu la kuhakikisha kwamba pia vijana wanapo graduate wanawekwa pahali, si kuwabeba na kuwapeleka Katari venye president alikuwa advised na hao wapumbavu wakiongozwa na Itumbi.
Do you think government should be responsible for whatever happened yesterday?
The government will be responsible even though I'm part and parcel of the government. The government will be responsible. Si mwananchi wa kawaida. Ukiona watu wanalia huku nje, intervene, shida ni nini? Maana wewe walikuweka pale, uliweka pale kufanya nini? Wewe ni mdhamini wa kuangalia maslahi ya wananchi, maana wewe ndio unashika ushuru ya wananchi, wewe ndio umeshikilia rasilimali ya wananchi. Kimfano, hii Magadi soda, hii Magadi soda ukitaka kwenda kuiona lazima useek permission wapi? Kwa embassy ya Britain. Lakini hiyo Magadi soda, hizi glasi zote dunia mzima zinatoka wapi Magadi soda? Mbona Ruto ameacha Magadi soda inaporwa? Mbona Tullow Oil inachotwa ikienda na Amerika? Mbona ifuatiliwi? Akaambia wananchi wazi kwamba nchi mimi nimejaribu kushikilia rasilimali lakini inaporwa. Kama sina uwezo mniambie tufanye namna gani? Ikiwezekana kuna social hall mingi sana, achukue pesa hata kama ni bilioni ngapi, ili watu wakae kwa social hall, watu watoe maoni zao, kama ni sekta ya vijana, kama ni sekta ya wafanyabiashara, kama ni sekta ya watu wa jua kali, kama ni sekta ya watu ambao hawana kazi, ili waweze kuweka chini. Hakuna nchi inashindwangwa. Look at a nation like Qatar. Qatar iko na population ya watu 2 million, lakini imeleta wafanyikazi ngapi? Milioni 2. Kumaanisha kila Katari ameandika wafanyikazi mmoja mmoja, na ile nchi ni desert, lakini wanakula, wanashiba na wanaishi maisha mazuri hata kuliko sisi. Kwa nini wako na good management na wapigi kura? Unaona?
Maybe tumeweza kuangalia na kuona wale politicians ambao wana support government kwa hili jambo wamenyamaza, na maybe kwa wale maybe wako kwa mlengo wa Gachagua bado wanazidi kuongea. Wewe
Ni upumbavu. Hata mimi ni mwana UDA, sitaficha, lakini pahali imefika, the nation is bigger than me. Nchi ni kubwa kuliko mimi, nchi ni kubwa kuliko wewe, nchi ni kubwa kuliko any other person in this nation. Na pale imefika, mimi siwezi furahia. Sisi sote hatuwezi toshea kwa ofisi za serikali, na hizo ofisi za serikali ukienda unaulizwanga umetumwa na nani na wewe ni mtoto wa nani. Sasa wananchi wamesoma, wameshindwa kutafuta kazi, wameenda kurisk. Mtu ameenda amechukua title deed. And you know what is a title deed? Title deed ni utajiri ya generation yako.
Umechukua, umeenda kuriski nayo kwa bank, umechukua loan, umeweka kitu kama hii. Baada ya kuweka kitu kama hii, badala ya serikali kuwa responsibility na vijana iwasikize, iseme nini chenye wanataka, mtu amepoteza mali kama hii. Unaona huyu mtu ataenda wapi? Na ile title deed ambayo imeshikilia maisha yake na generation yake iko pale kwa bank. Alafu sisi tutasema ati ni serikali tuanze kuipanguza mafuta? Hatuwezi, hatuwezi. Itakuwa jambo la upumbavu. Wacha niseme vile Nyerere alikuwa anasema kule, itakuwa jambo la upumbavu.
Tumekuwa tukiona maybe serikali kwa maybe wiki kadhaa na miezi ambayo imepita wakifanya ile empowerment kule programs kule mashinani. Do you think that empowerment now inafaa kuwa ikuwe held responsible ndio iweze kushughulikia wananchi?
Hiyo empowerment ni upumbavu. Wewe huwezi amuka tu siku moja na kwenda Kirinyaga na kuanza kugawa baiskeli. Huwezi toka hapa na kwenda tu kule Kisumu na kuanza kugawa nyavu. Namna gani? Kuna mikakati ambayo inafaa iwekwe, kuna research ambayo inafaa iwekwe kuangalia ni watoto wangapi wamegraduate, ni watoto wangapi wamekosa kazi, ni kampuni ngapi tuko nazo na resources zetu zinatoshana namna gani. Ndiko maana nchi ambayo ina watu wengi kama China iliweka ya kwamba kila familia itazaa mtoto mmoja, because walikaa chini wakaona nchi yao watu ni wengi, na kama ni wengi, rasilimali ni chache, shamba ni chache, tufanye namna gani? Lazima tupunguze population. Tukipunguza population ndio tunaweza kumanage kila mtu. Unaona? Sio kwa hivyo mtu hawezi kuamka na kusema empowerment. Empowerment ya nini? Serikali inafaa streamline the Ministry of Youth, streamline ministry ya hii ya SACCO, ya Small and Medium Enterprise, kuhakikisha kwamba kama kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya biashara waweze kusaidika, maana sisi sote hatuwezi kuwa na uwezo wa kufanya biashara. Mimi nitaweka biashara niandike watu wawili watatu, ule pia andike watu wawili watatu. That is what we call empowerment. Lakini mambo mimi ya kuamuka ati natupesa, hiyo ni kuhonga watu na upumbavu. Na hiyo siasa kama itashukisha nchi nyuma, na vijana wameprove ya kwamba they red. Sasa kama vijana ni wengi right now, wacha nikwambie, vijana dari 70%, wazee ni kama 30%. Ni kumaanisha vijana kama sahii hawana kazi. Kama sahii vijana hawana kazi, ni kumaanisha hawa vijana hawawekezi. Jambo la pili, hawaoi. Ni kumaanisha in future tutakuwa na wazee wengi ambao hawakuwekeza chochote na itakuwa burden kwa nchi.
So hii shida yote, hii hasara yote inakadiriwa kwa kuwa vijana hawana kazi.
Vijana hawana kazi, hawana cha kufanya, they have nothing to lose.
So wale wazee wamekalia viti pale washukishwe, vijana wapewe.
Wacha nikuulize, mtu kama Musalia Mudavadi ni wa kwetu, anafanya nini kwa ofisi? Mimi wakati nilikuwa mtoto mdogo nikianza nursery nilikuwa namsikia kama Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi at the age of 28 years alikuwa anakaa kwa cabinet. Sasa hii bado anafanya nini kwa cabinet kama hakuweza kubadilisha nchi akiwa kijana? Kwa hivyo sasa hii akikuwa na umvi ako paka na mjukuu, ndio atabadilisha nini kwa nchi?
Wow. Hao ni maoni ya Wakenya na tunazidi kuongea na unasikia Wakenya wanazidi kufurahia. Sijui kama tuna mwingine hapa ambaye maybe naweza kuongea, tuweze kusikia maoni yake. Ameongea vizuri, safi. So guys, this is the situation hapa OTC. Hizi maduka zote kama mnavyoona ambazo waliweza kuvamia. So far watu wameanza ile shughuli ya repair.
Ah, sema Kiswahili gani?
Okay, nataka kuongea kitu kidogo tu niseme. Jana tumeona mambo isiwe tufurahisha tu, lakini sasa nataka kusema tu kidogo, wale vijana walikuwa huku jana wakuwa watu wazuri, manake waliharibu kila kitu. Sasa tunataka president wetu ajifunze kujua hawa vijana wadogo wana kazi. Hii vituko wanafanya hapa, wafanye kwa sababu ya uzuri, wanafanya juu ya kukosa kazi, wanafanya kufanya hizi vituko kwa sababu wana ile sasa hawezi pata ile kitu ya kukula jioni, hana nini yote tena, wanakuja wanaharasi mpaka polisi mwenyewe, polisi anatoroka. Hiyo kitu ya kufurahisha. So tunataka kusema mzuri tu, tuambie president wetu vizuri tu, aongee na wa jamaa waelewane, wakae chini, nchi yetu ikiwa na amani, si tutaki fujo. Hiyo kitu naongea mzuri.